Baba, nafsi yangu ya kutamani, nijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Machozi yangu, machozi yangu, kinachonifanya niwe nalala karibia kila siku saa 9, because of what I am seeing in the church. Kile ninachokiona ndani ya kanisa sicho ambacho neno la Mungu linakimaanisha. Tunahitaji Biblia watu waisome kwenye maisha yetu, wasisome kwenye kitabu. Lakini ili waisome kwenye maisha yetu, we must be crazy for God. Lazima tuwe vichaa kwa ajili yake. Wapo sokoni, wapo ofisini, wapo wapi? Nawaambia wakati mwingine ofisini mimi waga nafunga na ufunguo kwa sababu ananitembelea. Ninaanza kulia pale ofisini. Ninalia, ninalia, nina kiu na njaa kwa ajili ya Bwana. I want to see something. Upentekoste haukuwaga hivi. Pentekoste haukuwaga hivi. Upentekoste haukuwa hivi. Upentekoste wa miaka ile haukuwa hivi. Upentekoste wa Azusa haukuwa hivi. Ilifika mahali mtu anakuja ana kansa, uvimbe unadondoka, hakuna mtu amemwekea mkono. Hayo mambo tunataka yaonekane ndani ya kanisa leo, na bila ya kupata watu ambao they will be crazy for God. Watu tuko busy tukutaka kujionyesha badala ya kutaka kumuonyesha Mungu. Nifinyange, nifinyange, unifanye kama vile upendavyo. Baba, nifinyange. Yeye ndiye anayetufanya kuwa kile kitu ambacho anataka tuwe. Baba, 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 unifanye kama upendavyo. Baba, nifinyange. Bwana, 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 unifanye kama Bwana, uniguse, uniguse, uniguse Baba, Baba yangu, unifanye kama vile upendavyo. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa. Ninaomba ule mzigo ulioweka ndani yangu umuhamishie mtu mmoja mahali hapa. Ule mzigo ulioweka ndani yangu, ule mzigo ulioweka ndani yangu kwa ajili ya kanisa lako na kwa ajili ya utumishi wenye matokeo, naomba uhamishie watu kadhaa mahali hapa. Naomba Bwana uambukize watu mahali hapa, ili Baba tuwe wengi, tuwe wengi, tuungane pamoja, tukakuheshimishe Bwana, tukaliheshimishe jina lako. Ninaamini Mungu umenisikia na utakwenda kufanya katika jina la Yesu. Amen. Karibu mwenyekiti.